Wakati mkataba wa mshambuliaji wa Yanga Prince Dube ukielekea ukingoni, mabosi wa klabu hiyo ameanza hesabu mapema za kuhakikisha star huyo hachomoki Jangwani. Dube aliyetua Yanga mwanzoni mwa msimu wa 2024-2025 akitokea Azam FC alisaini mkataba wa miaka 2 kukitumikia kikosi hicho unaomalizika Juni 2026. Inafahamika kwamba baada ya Dube kucheza michuano ya AFCON 2025 akiwa na Zimbabwe huku akifunga bao moja wakati timu hiyo ikiishia makundi, ofa zimeanza kumiminika huku nyingi zikitokea Saudi Arabia na Morocco. Jambo hilo limeanza kuiwashia taa ya hatari Young Africans ambayo imesalia na mkataba wa miezi 6 pekee na mchezaji huyo, huku sheria zikimpa nafasi Dube kuanza mazungumzo na klabu yoyote itakayohitaji huduma yake. Taarifa kutoka Yanga zinasema kuwa klabu hiyo imeanza mazungumzo na Dube ili kuona uwezekano wa kumwongezea mkataba mapema kabla ya mwisho wa msimu kufika. Nikinukuu chanzo hicho kimesema Yanga inataka kukwepa presha ya mwisho wa msimu na mastaa wote wanaotaka kubaki nao watawaongezea mikataba mapema, wakianza na Prince Dube, ingawa ana ofa kubwa nyingi zikiwemo kutoka Morocco. Mwisho kunukuu. Hili si jambo jipya kwa Yanga, kwani walifanya hivyo kwa Pacome Zouzoua, Kouassi Attohoula Yao na Stephane Aziz Ki ambao mikataba yao ilikuwa ukingoni kumalizika, na akatumia mbinu hiyo ya kukaa nao mezani kabla ya msimu kumalizika. Ndani ya misimu 2 akiwa na Yanga, Dube amefunga mabao 16 katika Ligi Kuu Bara, huku msimu wa kwanza akimaliza kwa kutia kambani mabao 13. Msimu huu anayo mabao matatu. Mbali na Dube, Chadrack Boka, Kibwana Shomari na Faridi Musa ni miongoni mwa wachezaji wa Yanga ambao mikataba yao inamalizika mwisho wa msimu huu. Imeandikwa na Victoria Melkiadi na kusoma kwako na Mihamza Saifo.